Baada ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza Lesuta Komba shule ya sekondari Itapwasi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma kuwasili shule na kuanza masomo bila kuwa na sare za shule, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho ameendesha harambee ya kuchangia fedha za kununulia sare za mwanafunzi huyo na amewataka walimu kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza hata kama wakiwa hawana sare.
Kwa hiyo na ya mheshimiwa diwani itakuwa 100,000. Kwa hiyo tunakukabidhi hela hizi uzifikishe nyumbani kwa baba na mama.
Asanteni sana mlionichangia. Mungu awabariki, aongezeni tena.
Hivi ndivyo zoezi la harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kununulia sare za shule za mwanafunzi Lesuta Komba, mwanafunzi wa kidato cha kwanza anayesoma katika shule ya sekondari Itapwasi iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Mwanafunzi amewasili katika shule hiyo na kuanza masomo bila kuwa na sare za shule, hali iliyomfanya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Odo Mwisho akiwa na kamati ya siasa ya mkoa wa Ruvuma kwenye ziara ya kukagua ubora wa madarasa ambayo yamejengwa kupitia fedha za Uviko 19, na mwenyekiti huyo amewataka walimu kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza hata kama wakiwa hawana sare.
Mkuu wa shule, tunaomba mwanafunzi yoyote atakayeletwa na mzazi wake ambaye hajavaa sare, msimkatae, mumpokee aanze kusoma. Kuna watu wengine wanawaandalia watoto wao nguo za kwenda msikitini au kanisani nzuri, lakini ya kuja shuleni hawana, sio kipaumbele. Kwa hiyo tunasema hata zile za kanisani au msikitini, wewe mlete nazo tu mtoto hapo.
Simon Faustin, yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Itapwasi, anaelezea utaratibu aliotumia kumpokea mwanafunzi huyo. Pia anaongeza kuwa shule hiyo imeandaa utaratibu wa kuwapokea wanafunzi ambao wana changamoto mbalimbali.
Sema wakati tunampokea mwanafunzi, alipomleta mzazi wake tulikaa naye chini, alivyoleta malalamiko kwamba jamani, na uchumi duni. Lakini tukasema pamoja na kwamba na uchumi duni, serikali inamhitaji mtoto aje shule. Kwa sisi tulimpokea mtoto wake, tukamwambia mzazi, wakati unaendelea kujiandaa, tunaomba mtoto tumpokee aendelee na masomo. Pindi utakapokuwa umejiandaa na uniform, basi mtoto awe anaendelea kusoma. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa kwenye upande wa chakula. Akasema sina chakula nyumbani, nimeshiba. Akasema hapana, chakula kilichopo kinamtosha. Nikachukua jukumu sema kama ofisi ya mkuu wa shule itambeba mtoto atasoma mpaka hapo utakapopata nafuu ya kwanza kulipia chakula. Maana kwa maana kwamba tunategemea wakati wa mavuno kama ataweza basi aanze kulipia chakula.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, Toka Zamani TV.